Kama shabiki wa Yanga, kwanza hii siku unaitazama vipi?
Yaani hii siku kwangu naichukulia ya furaha sana, ni ya faraja. Kwanza ukija kuangalia ni 100%. Sisi ndo peke yake tuliotimiza mechi 49. Hakuna mwingine zaidi ya sisi.
Kwa mechi 49 pasi na kufungwa, unahisi kwamba heshima gani mmeipata wananchi ama washabiki wa Yanga?
Ya kufungwa.
Kuto kufungwa.
Yaani kwetu tunasikia faraja na tunatamani tuendeleze hivi hivi kama tunavyoendeleza.
Maneno yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na zile unbeaten zenu. Wapo watu ambao wanasema kwamba ushindi wenu mwingine wa Tigo Pesa, wengine kwamba mmepewa. Wewe inakuumiza vipi hizi kauli?
Mimi hawezi kuniumiza. Mpira unajulikana. Mpira dakika 90 inajulikana. Wao wenyewe wanaona sisi ni mechi gani tuliopewa. Waseme hao wanaopewa mpaka dakika 110, lakini sio sisi. Waseme hao makolo wanaopewa, sio sisi. Sisi tunapewa nini? Sisi tunajiamini. Yaani tuko vizuri na kila idara. Useme nini tena?
Mko vizuri kila kwenye idara.
Yaani tupo vizuri kila idara. Na hatunaga mbambamba.
Kwa hivi karibuni washabiki wa Yanga mmekuwa mna fujo sana ama mnatamba sana kama sio mnavimba. Kitu gani ambacho kinawapa jeuri?
Tunajiamini kwanza, pata kocha wetu ni mzuri, rais wetu bado kijana na bado anajiamini. Na bado na sisi tunamsupport. Lazima tujiamini katika
Basi na unbeaten kuna kwenda kutokea mchezo kati ya Yanga dhidi ya Prison. Kwako unatazama vipi mchezo huu?
Mimi naangalia mchezo ule. Prison sio wabaya. Prison ni wazuri, hata mwaka jana tumetoka nao draw. Swala wasahau. Yaani leo sherehe yetu tunataka tuisherekee. Yaani tunataka tuisherekee kwa ushindi, sio kwa kufungwa.
EF haiwezi kutokea.
Wale sisi wadogo zetu tuliwashika mkono, mtoto siku zote unamtanguliza mbele, wewe ukamweka nyuma. Huko nyuma akimgonga unajua mwanao kapigwa na nani? Lazima mtoto wako umshike mkono umtangulize. Kwa hiyo CF kama mtoto wetu.
Kwa jicho lako la tatu kabisa unahisi kwamba leo Prison anaenda kufa goli ngapi?
Yaani leo, yani amecheza vibaya. Yaani ajue tatu zinaingia. Hata mcheto sina.
3-0.
Yaani 3-0. Yaani asitegemee kusema labda Diarra leo atamtingishia goli.
Diarra afungwe.
Yaani Diarra leo afungwe.
Sawa, 3-0. Nani nani ambaye anakwenda kushinda?
Aisee, sisi kwetu kila mchezaji ni bora.
Hadi Diarra.
Yaani mpaka Diarra kwetu ni bora.
Kwenye kushinda.
Ni bora kwetu.
Wakati Mayele na magoli 10, kuna mtu anaitwa Moses Phiri na goli 10.
Sasa ushasema Phiri. Wewe uone yaani hilo jina lenyewe limekaa vibaya hata kulitamka. Alafu unasemaje? Sisi wale wamecheza na watoto zao. Sisi hatuwezi kushangaa kusema eti Phiri ana magoli mangapi. Sisi tunachoangalia mbele mchezo wetu, hatuangalii wao nyuma.
Swali langu ni kwamba mbio za kukamata kiatu cha dhahabu unahisi kinakwenda Jangwani ama ndo kinawaponyoka kinakwenda kule?
Hakiwezi kwenda sehemu yoyote. Yaani kiatu lazima kirudi Jangwani. Kama litarudi kombe Jangwani, basi na kiatu kinarudi Jangwani.
Neno moja kwa wananchi ambao hawajafika uwanjani siku ya leo.
Mimi naambia wananchi wazidi kusogea katika tamasha letu, tujiamini na tuko vizuri, na watakia tu wafike kwa mapema ili tuangalie timu yetu.
Lakini Yanga inakwenda kushinda 3-0.
Lakini Yanga inaenda kushinda 3-0. Yaani bila kipingamizi.
Bila na mara ikatokea vice versa ama vice versa, nyinyi ndio
Najua ni matokeo ya mchezo. Mchezo ni dakika 90. Kuna kufungwa, kuna draw na kutoa sare.
Asante.
Asante.